Jambo jingine nalotaka kuzungumza nanyi ndugu zangu, limezungumzwa na wengine hapa, lakini nami nataka niongeze sauti yangu, masuala ya ulinzi na usalama. Na hapa nakuja lile jambo la pili aliloniambia yule mzee pale Makonyo. Yule mzee aliniambia, mamangu we mwanamke unajua uchungu wa mwana. Sisi tushachoka wakati wa uchaguzi, tupigane, tuuane, tuchomeane, tufanyeje, tumechoka. Wakasema tunakuona wewe unaweza ukatusaidia. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita hii tunayoimaliza, tumejitahidi sana kusimamia utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndani ya nchi yetu. Miaka 5 yote hamjasikia pepe pepe pepe. Mkisikia labda ni maajali, ajali imetokea wamekufa 6, ajali imetokea wamekufa wangapi, na labda mtu ambaye mwenyewe atakwenda kuchokoza na kuvunja amani ndiye atakayeshughulikiwa. Lakini hamjasikia mavurugu ndani ya nchi hii. Hata wale waliovuka mipaka na kutaka kuleta vurugu ndani kwetu tuliwashughulikia na hawajathubutu kurudi tena. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe sana ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi wengine wanakitumia kuchokozana. Niwaombe msichokozeke, msichokozeke. Kuweni kama mimi, mama yenu, dada yenu, bibi yenu, ndugu yenu. Nachokozwa sana lakini sichokozeki. Kwa hiyo niwaombe sana msichokozeke. Tusivunje amani kwa sababu ya uchaguzi. Hapana. Akiumia mmoja imeumia familia. Akiumia mmoja familia yote itahangaika kupeleka hospitali, kuhangaika na vyakula kwenda hospitali na kurudi, pesa ya dawa, sijui nini. Tusichokozeke. Tusende kuvunja amani kwa sababu ya uchaguzi. Sisi wote wote ni wamoja. Mimi nimesema hapa, nikisimama hivi nasamini Makunduchi ni Mkizimkazi, lakini nimesema hapa nina usuli Pemba pia. Kwa hiyo sitafurahi kuona ndugu yangu aidha Makunduchi au Kupemba kapigwa kaumizwa, sitafurahi. Kwa hiyo na wote sisi wote niombe sana tutunze amani na utulivu. Tunapochokozwa tusichokozeke, tutunze amani na utulivu. Lakini jengine ni watoe hofu, ni watoe hofu kwamba tarehe zile za kupiga kura hakutakuwa na vurugu yoyote. Tokeni kwa wingi, kapigeni kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuilinda nchi hii, na mimi ndio amiri jeshi mkuu nayesema hapa. Tumejipanga vyema kuilinda nchi hii. Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Naomba watu tokeni, amshaneni, kapigeni kura. Nyakati hizi tunakuja kwa wingi kwenye viwanja. Tunakuja kwa wingi kwenye viwanja. Ni sherehe, ni kufurahi, ni kuonana, ni kuimba pamoja. Lakini maana ya nyakati hizi ni kwenye boksi la kura. Sasa tusiwe wengi kwenye viwanja, lakini kwenye maboksi ya kura kukaa kuna kura tatu, ndugu zangu. Hii itakuwa haina maana. Na yale tunayoyapanga hayatafanyika. Nataka kuambia kwa sasa hivi bado turudisheni, twende tukajenge nchi zaidi. Twende tukajenge nchi zaidi. Wenzetu wanayolalamikia hakuna lisilozungumzika. Walilalamikia mengi, tumekaa, tumeyafanyia kazi, tumeunda matume, yametizamwa. Kama bado kuna malalamiko, na najua bado, tutakaa, tutayazungumza, tuone tunaiendesha vipi Zanzibar yetu. Hakuna lisilozungumzika. Lakini tusende kuvunja amani, tusende kuleta vurugu kwa sababu tuliwaambia halikufanyika. Hiyo hapana ndugu zangu.
Naomba kila mtu awe mlinzi wa mwenziwe. Tutaweka historia. Tukafanyeni kazi yetu, tupige kura, rudi nyumbani, subiri matokeo. Aliyepata kapata, aliyekosa ajipange kwa miaka 5 ijayo. Uchaguzi oye! Pemba oye! Sasa ndugu zangu, nataka kuona mikono. Wangapi wanasema tutalinda amani ya Pemba yetu? Pemba oye! Nawashukuru sana ndugu zangu. Sasa nifanye lile jambo lililonisimamisha, nalo ni kuomba kura. Ndugu zangu, nimesema yote na wengine wamesema yote, na nyinyi ni mashahidi, mnayaona kule mnakotoka mambo ambayo yamefanywa, ambayo hatujayamaliza tutakwenda kuyamalizia. Lakini nataka niwaambie, hakuna awamu ambayo inafanya mambo yote ya maendeleo ikitoka anayekuja hana la kufanya, hakuna. Maadamu watu wanazaliwa, wanakuwa wakubwa, mahitaji yanakuwa yapo muda wote. Kwa sisi tutafanya pale Mungu atakapotujalia, na tutajitahidi kwa uwezo wetu kama tulivyojitahidi, na wengine wakija watafanya pale tulipoacha na kwenda mbele. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 29 mwezi ujao, mwezi Oktoba, wote kwa pamoja tukakichague Chama cha Mapinduzi, chama cha maendeleo, chama cha amani na utulivu, chama kinachojali utu wa mtu. Tunafanya yote haya kwa kujali utu wa mtu, chama kinachosimamia haki. Niombe sana wote twende tukachague Chama cha Mapinduzi. Sasa nitakachofanya mimi hapa leo,